Jina naitwa Mithla Abdalla Hamadi, ni mwanafunzi katika chuo cha Abdul Rahman Al-Sumait mwaka wa kwanza katika kada ya ualimu counseling Kiswahili. Leo tulikuwa na ugeni kutoka ZEC ambao umekuja kutupa mafunzo juu ya suala zima la uchaguzi. Tumejifunza mengi katika uchaguzi, namna ya kupiga kura, namna ya kusimamia uchaguzi wenyewe tangu mwanzo wa zoezi mpaka mwisho wa zoezi. Kwa uhakika ma kwa kweli nimejifunza mengi na nina imani haya ambayo nimejifunza nitayatumia hata katika maisha yangu ya baadaye ya kumaliza mafunzo yangu ya chuoni. Pia wito kwa wanafunzi, ndugu wanafunzi, nawaomba mjitahidi kuhudhuria katika zoezi la upigaji kura, kwani zoezi hili ni haki la kila mwanafunzi katika chuo hiki. Pia hapo baadaye tuna zoezi ama hivi sasa hivi linaendelea katika kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa wewe ambaye bado hupo katika daftari la wapiga kura, ni haki yako, ni wajibu wako na ni wakati wako kwenda kujiandikisha katika wilaya ambayo unahusika na katika shehia yako ambayo unahusika nayo pale muda wako utakapofika katika eneo lako mahususi.
Naitwa Nasor Ali Hamza, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha Abdul Rahman Al-Sumait. Ni mwanafunzi ambaye nimefocus na kozi ya BG, I mean Biology and Geography. Kiupande wangu katika mafunzo ya siku ya leo ni siku ambayo binafsi nimefaidika na vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Nimepata kuwa na awareness kuhusiana na arrangement katika sitting rooms wakati wa uchaguzi, chumba kinatakiwa kiwe vipi, lakini pia namna ambayo uchaguzi utaendeshwa vizuri katika hali ya usalama. Lakini pia nimeweza kuelewa katika masuala ya jinsi ya kuhesabu kura katika namna ambayo itakuwa ni bora na hali ambayo ni ya wazi kabisa, bila ya kuhakikisha kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza kutokezea. Lakini pia kuhusiana na masuala ya daftari, nimejifunza kwamba kuna daftari la kuandikisha wapiga kura wapya. Kwa hiyo wito wangu kwa wanafunzi wenzangu katika chuo cha Abdul Rahman Al-Sumait, kwa wale wote ambao hawajiandikisha katika daftari jipya na wana sifa hizo, basi wajitokeze kwa wingi, waende katika maeneo husika wakajiandikishe, ili kuweza kufikia au kupata zile haki zao kama Wazanzibari, lakini pia kama wanafunzi wa chuo cha Abdul Rahman Al-Sumait katika masuala mazima ya kumchagua kiongozi ambao wanamtaka katika itakapofika mwaka 2020 25.